Hii leo Februari 13 mwaka 2023 ni miaka 27 tayari imekwisha kutimia tangu rapper Tupac Shakur atupatie album yake ya nne kwenye maisha yake ya kimuziki mwaka 1996 tarehe na mwezi kama huu. Album inaitwa All Eyez on Me na ni album ambayo ilikuwa ni mwisho kuiachia kabla ya kifo chake, kwani kwa mwaka huu 1996 ndipo alipofariki kwa kupigwa na risasi. Lakini title ambayo aliitumia kwenye album hii si ngeni masikioni pako kwenye album kama hivi, kwenye nyimbo, filamu na mambo mengine ambayo yanahusiana na masuala ya kiburudani. So namzungumzia rapper ambaye alifariki kwa kupigwa na risasi. All Eyez on Me ikiwa ni miongoni mwa album bora kwa kutokea, lakini nipo hapa pia kumzungumzia rapper AKA kupitia single ya All Eyez on Me ambayo aliacha mwaka 2014. Kama nilivyokuambia, hii ni title ambayo imekwisha kutumika ama imekwisha kusikika kwenye mambo mbalimbali, hasa upande wa muziki. AKA, Burna Boy, Darius pamoja na JR wakahusubia kwa muda ama katika era ambayo kulikuwa kuna joint ushirikiano positive wa wasanii wa Nigeria pamoja na wasanii wa South Africa. Ilikuwa ni rahisi sana kumwona rapper AKA enza wai wake kama hivyo akishirikiana na wasanii wa Nigeria, hasa msanii Burna Boy kwenye kazi kadhaa, All Eyez on Me, Baddest na zingine. Lakini pia ukiachana hilo, ilikuwa ni rahisi kuwasikia Uhuru akishirikiana na wasanii kama Davido ama Wizkid L, Runtown na Uhuru na kadhalika, tofauti na ambapo sasa hivi tumekwisha kuona kuna matabaka makubwa sana. Wa South Africa wamebaki kuwa wao, lakini pia wa Nigeria wamebaki kuwa wao. So All Eyez on Me naizungumzia hapa kama fan wa muziki wa rapper AKA by then akiwa ni msanii ambaye ni tough, msanii ambaye alikuwa ni mgumu kidogo kipindi ambacho hajaanza kuweka nguvu sana kwenye matumizi ya muziki wa autotune na baadhi mengine ya kimuziki ambayo kidogo ilinifanya kuweza kumchukua muda sana kuweza kuzifuatilia tena kazi zake za kimuziki ambazo alikuwa akiziachia hapo. Lakini by then rapper AKA, Run Jewels, Baddest, All Eyez on Me, Composure na hits zingine ambazo aliziachia by then kuna Speed Bars zilimfanya niweze kumpenda huyu jamaa. Na ukiachana hilo tu, jamaa alikuwa na muonekano ambao ni wa kistar, yani namzungumzia rapper AKA Enzo wake alivyokuwa na muonekano ambao akivaa kaptura na t-shirt tu, maybe chini akapiga raba ya kawaida, yani kutokana na urefu. Naizungumzia height, the way ambavyo ameweka nywele zake, the way ambavyo pia ameweka zile ndevu, unajua kabisa huyu ni star. Yani hapo umesimama na star, ama yule ambaye anapita ni star. AKA alikuwa amejiposition kama hivyo. So ni vitu vingi sana ukiachana utangazaji ambao nimekuwa nikikuletea habari mbalimbali za mastaa nje ya Tanzania. Naweza kusema mimi nilikuwa ni fan mkubwa sana wa rapper huyu, and nipo hapa kushare na wewe some memories ambazo nimepitia kwenye muziki wa rapper AKA, hasa hii hit ambayo pia atakuwa hapa nchini Tanzania, All Eyez on Me, ilifanya vizuri sana. Kazi hii kama nilivyokuambia, rapper AKA aliwashirikisha wasanii watatu, kuna Darius, kuna JR na kwenye chorus ni Burna Boy. Ninaizungumzia hii kazi kama miongoni mwa zile kazi ambazo unajua unaweza ukawa shabiki wa msanii pia ukawa unashabikia kile ambacho anakifanya, lakini usichukue muda wa kukariri verse au track nzima kutokana kuwa tu maybe unavutiwa na baadhi ya muziki ambao msanii anafanya, unafuatilia, lakini haujapata time ya kuvutiwa. Maybe sio kazi Kiswahili, lakini hii kazi mimi ilinichukua almost siku kama tatu tuweze kukariri verse za rapper AKA, chorus ya Burna Boy, verse za Darius, lakini pia outro ambayo alifanya JR. Naweza kusema kwa mfano tumemfahamu rapper AKA kwa sasa, ama watu wengi kwa sasa wamekuwa wakimfuatilia sana rapper AKA baada ya kifo chake kutokea usiku wa kuamkia Jumamosi. Lakini kama umekuwa ukimfuatilia muda mrefu, unaweza kufahamu kabisa rapper huyu ni msanii ambaye alikuwa anawapa nafasi wasanii ambao hawana majina makubwa sana upande wa South Africa, na alichokuwa kikizingatia ni uwezo wa msanii. Kazi nyingi sana unaweza ukatafuta na unaona haya majina mbona kama sio familia na kile ambacho unakifuatilia kwenye na unachokifuatilia kwenye muziki wa South Africa, na hiki ndicho ambacho alikuwa anakifanya. Yani anazingatia tu kipaji ama chemistry ambayo anaulichokuwa mtu kama Darius ana nafasi yake kwenye muziki wa rap kwa South Africa na JR pia, lakini by then naweza kusema ni kama aliwafungulia mlango. So tunasherehekea ama tunakipa hype kile ambacho alituachia rapper huyu, na nataka in some ways kushare nawe basi baadhi ya verse kutoka kwenye kazi ya All Eyez on Me ya rapper AKA.
Kuna maneno fulani hivi ambayo by then naweza kusema amini msanii Burna Boy alikuwa azingatiwa kwa ukubwa kama ambavyo kwa sasa hivi tunamzingatia miongoni mwa wasanii wachache ambao wanafanya vizuri sana kwa nje ya Afrika, lakini moja kati ya chorus ambayo All Eyes on Me iliweza kupata uhai mkubwa sana, na ukizingatia huyu jamaa anaweza kutumia accent kama Kijamaika, lakini pia akichanganya na pidgin ya Kinigeria, kitu ambacho nakutolea ni heavy. So kwenye kazi aliweza kufanya hivyo and kwa mapenzi ama kuonesha kuwa kwa sisi pia wafanyakazi kwenye tasnia ya burudani, si tu kuwa tunafuatilia stories za wasanii, lakini pia kile ambacho msanii akikifanya kikikugusa, basi unachukua muda wako unakariri baadhi ya verse and inakuwa positive. And hapa nataka nishare na wewe verse za rapper AKA ambavyo zilinivutia mpaka kuweza kuzikariri, and nashare na wewe kama hivi: I'm trying to get the rap money at the rush. Terror back them for me wanna see me at the club competition that the bullet in the dust. I'm like the legendary Brenda Fassie. It's all about once you get it, you never get enough. Even you get a better credit ahead of us. With the power cycle coming to your life from the fair wall. Getting high on the purple. Yeah, I'm on top of my game. Black cat rap star, look at my face. If you what you here for, I got a 7 now, shout out to the airport, therefore. Trade contest to mind your sense. Job breast, do it for the youth then. I'm at the table with the bosses. We need to double up losses. Namzungumzia rapper huyu katika kipindi ambacho kama nilivyokuambia ilikuwa ni tough. So hii ni moja kati ya verse ambayo naikumbuka na nilishtushwa pakubwa sana pale ambapo nilipata taarifa za msiba wake. And baada ya verse ya kwanza kwenye All Eyes on Me, rapper AKA kuhusu kutokana na mapenzi ya kazi, rapper ambaye anafuatia hapo ni Dawes ambaye alitumia, nasema naweza kusema ni Kizulu, yani lugha ya huko kwao. So kuna baadhi ya lines pia nitashare na wewe nazikumbuka, licha kuwa ni kazi ambayo imetoka muda mrefu na mimi ni muda mrefu sana nilikuwa sijapata nafasi ya kurevise, lakini kutokana na hiki ambacho pia kimeweza kutokea na share na wewe. So Dawes anakuja na chana kikwao, anasema slow down baby hale boy, chillin' not the grain, noni katoke na mami boy, sambe nali eso, mutala tala pala pala again. Mufere fere lako shaka soko longai, mumchapa tapalai kuwa, and this papalai tuwa, kapapalai chua, ko this vele vele topo le topo nyasurubera, kwenye kuru koko le koko lai, buri zong bozenga banzo aiwe. So ni moja kati ya kazi ambayo nimeamua kushare na yeye, ni kuonesha mapenzi juu ya kile ambacho tunaweza kusema rapper AKA ametuachia mziki mzuri na tutaendelea kumkumbuka kwenye engo hii pekee. Kwenye verse ya tatu ambayo JR alihusu sikuweza kuikariri kutokana na kuwa kwanza beat lilibadilika kidogo, afu ukiachana hilo nilivutiwa zaidi na outro ambayo alifanya. Ni outro yenyewe kwenye kazi All Eyes on Me ambacho alikifanya, alikuja kusema all back, all, all back right now and bring everybody closer. All back right now and bring everybody closer down to the ground level. Big shout out to Pink Cadillac, Russell Masu, Boogie Harry, RLP, Olo, Mr. Wuzu, Ganchi Gwani, Shibaba Du Shibabu, and of course we can't forget Kick-Ass in that stream, because now we're in the mainstream with A-Team. So naweza kusema siku zote ukiwa ni rapper mkali afu umeweza kushare ile test, yani kila mmoja kuweza kuweka ladha yake kwenye kazi yako, lazima tu itakuwa ni nzuri. Na katika kipindi kile sasa tulikuwa tunamterm rapper AKA kama miongoni mwa top 3 ya rappers wakubwa kwa hapa Africa ambao wanayafanya makubwa sana, na nikwambia ni katika muda ambao ndo hits zilikuwa zinatoka back to back. Kuna Baddest, kuna Rajos, kuna All Eyes on Me, kuna Composure, kuna zile diss track ambazo alikuwa akizitoa kabla hajaja huko kwenye hizi Fela and Versace, sijui Touching Blood na zingine ambazo alikuwa ameswitch kidogo kuja kwenye muziki ambao aliwekeza upande wa kuimba zaidi, lakini matumizi pia ya autotune. So it's your time now. All Eyes on Me, na kuwekea hapa link uone ule ukali wa jamaa kwa kile ambacho alikifanya, na kitu kikubwa tu ni kukumbusha kama ulikuwa fahamu, muziki wa hip hop unapendezeshwa zaidi na pale producer ambapo anaamua kufanya sampling ya kazi husika. And for instance, hii sio kazi ambayo creation ya mwanzo mpaka mwisho ni mpya kabisa, pana. Rapper AKA akishirikiana na producer walisample ngoma ya Jomandi inaitwa God and Love for You ya miaka 80 ambayo Brenda Fassie pia alikuja kusample kwenye kazi kwenye single inaitwa jina inaitwa Ngia Kusaba miaka 90. So rapper AKA akawa ndio rapper pekee ambaye alikuja kwenye hii angle upande wa rap kusample vile vionjo, nasikia oh, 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 oh.
Sio mzuri sana kwenye hiyo angle, lakini nilikuwa nataka tu kukupatia kile ambacho nilikuwa navutiwa na kile alichotuachia rapper AKA, ambaye mpaka sasa tunasubiri kuona uchunguzi ambao unaendelea, na ni mengi ambayo tumekwisha kujionea kupitia CCTV cameras ambazo zilikuwepo eneo la tukio mpaka kupigwa kwake kwa risasi na kupelekea moto wake, na ni mengi ambayo tutafahamu ukweli ni nani ambaye kahusika na kadhalika. Just for the love is me and my Giant Man. Fresh.